Mume wa mwanamke anayedaiwa kuchoma moto akiwa na mtoto wake na mfanyakazi wa ndani, Lameck Shayo, amefunguka kupitia Global TV na kueleza mawasiliano yake ya mwisho na marehemu mke wake. Shayo ameeleza kuwa hadi usiku kabla ya kutokea tukio hilo aliwasiliana na mke wake huyo ambaye alikuwa akirudi kutoka kula chakula pamoja na mtoto na mfanyakazi wao. Mara baada ya hapo mawasiliano ya simu hayakupatikana tena mpaka asubuhi. Shayo anasema kuwa alifanya mawasiliano na jirani yake na kumtuma kwenda nyumbani kwake kufuatilia hali inayoendelea, na majibu ya jirani yalikuwa ni kwamba hakukuwa na mtu yoyote nyumbani, taa za ndani na nje zilikuwa zinawaka. Anasema kuwa baada ya maelezo hayo aliyeshauriana na jirani yake huyo akimwomba kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Shayo ameendelea kueleza kuwa marehemu mke wake hakuwahi kuwa na ugomvi wa aina yoyote na mtu hadi kusababisha kufanyiwa kitendo hicho na watu wasiojulikana. Miili ya marehemu itaagwa leo Septemba 27 mwaka 2024 katika kata ya Bagamoyo wilaya ya Korogwe na itasafirishwa kwenda Marangu Mwika mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Hadi sasa jeshi la polisi mkoani Tanga linaendelea kufanya uchunguzi wa kina baada ya kutokea kwa tukio hilo ili kuwapata waliotekeleza mauaji hayo.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.